Info Channel. Subscribe now.
Asante, nashukuru.
Matarajio yako ni yapi leo hii finali ya Bongo Star Search 2019?
Okay, matarajio yangu mimi ni mazuri kwa sababu mimi ninachoamini kwamba okay. Matarajio yangu mimi ni mazuri kwa sababu ninachoamini ni kwamba wasanii wote ambao wako kwenye ushindani wote ni wasanii wazuri, lakini mwisho wa siku lazima apatikane mmoja. Yeah.
Vipi, kura umempigia nani na karata unatoka kwa nani leo hii?
Kusema kweli kura mimi ni siri yangu, siwezi kusema, lakini kama nilivyosema mwanzo, mimi naamini wasanii wote ambao wameweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye BSS, kwenye shindano, wote wako poa.
Okay.
Yeah.
Na tumeona sana sana wasanii wa Bongo Star Search ambao wanapata nafasi ya kuonekana kwenye top 5 na kushinda pia hawastick kwenye game kama wasanii ambao wanatokea THT. Unahisi ni nini kinakwamisha sana?
Yes. Cha kwanza nafikiri unajua sometimes kumpa mtu ukubwa wakati bado hajafikia pale sio kitu kizuri. Wanapotoka huku wengi wanalemaa kwamba mimi mkubwa nimeshinda. Kwa sababu wote tumetokea kwenye hizi Star Search, wote. Hata mimi nimetokea kwenye hizi Star Search.
Na ulipita
Sikupita kwenye BSS lakini nimepita kwenye mpaka nimekuwa Linah nimepitia kwenye hizi Star Search. Umeona? Kwa hiyo ni ule ukubwa ambao unapewa. Mimi nilipita nikashinda, lakini bado nilishauriwa kwamba wewe hapana, inabidi tukupeleke THT. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kwenye akili nikajijenga kwamba okay, naweza nikaa nimeshinda, ila kuna vitu ninavyo lakini labda sijui kuvitumia. Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nimekisoma kwa wasanii wengi ambao wanatokea huku, wanavikwa ule ukubwa wakati bado hawajafika kwenye ile level. Yeah.
Okay. Pia wanataka kuambia nini majaji? Maanake tunaona washiriki wakali wanaimba. Kitu gani wanataka kuambia kuona mashindano yanakuwa ya haki?
Mimi nafikiri kila mshindani apewe nafasi yake, apewe haki yake. Yeah, wote wanaimba vizuri na nini, lakini wote hawezi wakawa moja moja moja. Lazima apatikane mmoja. Sio kwamba yule mmoja ni bora zaidi ya wale, hapana, lakini ni wakati wake, ni nafasi yake.
Okay.
Yeah.
Project gani sipo kwa Linah 2020, mwaka mpya unaingia?
2020 Mungu akijalia inshallah, kuna mambo mingi, kuna mambo mengi sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja.
Dodose kidogo tu.
Collaboration sana sana, kazi nyingi za papa, wasanii wa nje, wasanii wa ndani.
Msanii gani wa nje?
Yeah.
Okay. Mahusiano vipi juu ya familia, mtoto anaendeleaje?
Mahusiano yako poa, namshukuru Mungu, kila kitu kinaenda fresh, kwa hiyo yani barida.
Asante sana.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.